Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.
Habari zenu ndugu zangu wa Tanzania. Mimi wananiita Abi Mastory. Kipindi chako pendwa hichi ndio kiko hewani kwa sasa hivi. Kama kuna mwenzio yuko pembeni, basi naomba umwite ama umwambie kipindi sasa laiti kama ningejua kiko hewani. Kama unakumbuka tuliishia pale kwamba Nilam amelala ndani na rafiki yake Beatrice ndio ameenda kumkalia juu ya kifua yule mwanaume ambaye alomsaidia Nilam. Sasa nataka niseme kitu kimoja. Stori yetu ndipo inapoanzia hapo ama ndipo tunaendelea hapo. Kwa wewe ambaye uliosikiliza namba moja, namba ngapi, kuna wengine bado hawajasikiliza au hawajabahatika, basi watafute namba moja. Wananiita Abi Mastory, kipindi chako pendwa kinaitwa Laiti Kama Ningejua. Tuliishia pale. Basi yule Beatrice alikuwepo anaendelea kumshawishi yule mwanaume ili afanye naye mapenzi, lakini kwa bahati mbaya ama nzuri, ghafla mlango ukafunguliwa. Kipindi Beatrice yuko pale juu ya kifua, akasikia mlango unafunguliwa. Akajifanya kama vile anaelekea chooni. Mara Nilam naye vile vile akawa anakuja pale ukumbini na kumuuliza yule mwanaume, vipi, mbona nilisikia sauti pamoja na minong'ono tofauti tofauti, kuna nini kwani? Maneno hayo anauliza Nilam. Beatrice naye akajifanya ndo anatoka chooni na kumuuliza, vipi dada, mbona umeamka na wakati ulisema unaenda kulala? Nilam akamwambia, niliamka tu kwa sababu naona usingizi sipati na bado nina uchovu mwingi sana, maana ninataka nimuulize maswali mawili matatu huyu mvulana. Yule mvulana kiukweli alikuwa yuko katika sitofahamu, maana alijua kama yeye labda amegutukiwa katika ule mchezo. Yule mvulana akamwambia Nilam, mimi nilizania saizi ni usiku sana kuzungumza ya maneno, sitoweza. Kwa hiyo wewe kitu ambacho unachokisema tufanye nini ili tupate kuwezesha ili jambo lipate kuisha? Beatrice naye akachangia hoja akasema, mimi nilitaka nimwambie kitu kimoja. Huyu ni mwanaume ni mzuri sana na anaweza kutufaa katika maisha haya. Beatrice akamwambia Nilam, kwa nini usikae naye na kuzungumza kama umempenda ili tupate kujua? Yule mvulana akasema, mimi sina mengi sana ya kuzungumza, bali ya kuzungumza naye Nilam. Nilam ndipo pale alipomkumbatia ama kumwekea mkono mmoja nyuma ya shingo yake na kumwambia, mimi nakupenda. Kwa mara ya kwanza natamka hili kusema mbele ya watu kwamba mimi nakupenda. Tendo hilo Beatrice alichukia sana, na kitendo hicho kilichomfanya Beatrice akasirike na kuelekea ndani chumbani akiwa amefungua mlango kwa nguvu, na alipoingia ndani alijitupa katika kitanda na akasema, nashangaa sana Mtanzania mwenzangu anampenda yule mwanamke ambaye yeye ni kama mkimbizi amekuja hapa Tanzania. Kuna tatizo gani kwani? Maneno hayo alikuwa anazungumza chumbani Beatrice, na Nilam naye vile vile aliendelea kumkumbatia na kumpiga mabusu kwa wingi. Sasa sijaelewa kwamba hatima ya yule mwanaume anampenda Nilam ama anampenda Beatrice. Kiukweli hisia zilikuja pale kwa yule kijana, naye vile vile alianza kumkumbatia sana Nilam, na huku akiwa kama vile midomo yao ikiwa yote imegusana kwa pamoja, ambao watoto wa sasa hivi wanasema kama vile wanapeana mate. Muda huo huo, punde si punde, Beatrice naye alifungua mlango kwa nguvu na akaenda paka pale alipokuwepo na akaanza kupayuka maneno, kwa nini unafanya hichi kitu? Kwa nini unafanya haya wakati bado hata kupima mjapima? Je, kama kuna magonjwa mnaweza mkafanya nini? Kwa wewe ambaye unanisikiliza, sehemu ya 9 inaishia hapa. Usikose sehemu ya 10. Wananiita Habi Mastory, na hii simulizi yako inaitwa Hatima Yangu. Saluti sana kwenu nyinyi ambao mnanisikiliza na Watanzania wote pia. Ciao.
Laiti kama ningejua, ama laiti ningejua.